Uchaguzi ndio fursa ya wananchi kuchagua viongozi wanaowataka. Uchaguzi ndio msingi na safari ya maendeleo yetu kwa miaka mitano na ustawi wetu. Ni uchaguzi ndio unaamua ndani ya miaka mitano maisha yako yatakuwa namna gani. Ndani ya miaka mitano upate maji ama ukose maji. Ndani ya miaka mitano upate barabara ama ukose barabara. Ndani ya miaka mitano vijana wetu wapate ajira ama wakose ajira. Ndani ya miaka mitano mama yetu mpate maeneo mazuri ya biashara ama mfukuzwe kama ambavyo mama zetu baba zetu Warasini Kibirizi wanafukuzwa sasa hivi. Uchaguzi ndio msingi wa maendeleo yenu. Kwa hiyo kipindi hiki ndio kipindi kinachoamua hatima ya watoto wenu, wapate elimu bora bila michango ama wapate elimu ya hovyo na michango juu. Ni kipindi hichi ndio ambacho kinaamua. Kipindi hiki ndio ambacho kinaamua mpate viongozi wanaowapigania, wanaowasemea, wanaowatetea ama mpate viongozi machawa. Ni kipindi hichi cha uchaguzi. Ndugu zetu wana Buhanda na wananchi wa jimbo la Kigoma mjini, mpewe nini? Sisi ACT tuna wagombea wazuri sana wenye historia iliyonyooka, historia isiyopinda, historia isiyo na mabonde, historia iliyonyooka, wapambanaji, watetezi na watetezi wa mji wa Kigoma na Kigoma kwa ujumla. Miaka mitano imekwisha. 2020 walipora uchaguzi bunge asilimia 98.6 wakawa ni wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Jiulizeni maswali, walifanya nini bungeni? Bunge liligeuzwa kuwa ni bunge la kupiga meza, bunge kibogoyo, bunge la kusifu. Na sasa hivi mgombea fulani anasema yeye akienda atapiga meza na atapitisha mambo ya chama.
Wanawashangaa wabunge ambao wanagonga meza sana bungeni na sehemu tofauti tofauti. Hata mimi nitagonga meza kwa sababu moja, vitu vingi vinaamuliwa na chama.
Mji huu, mkoa huu, Kigoma mjini hii haiwezi kupeleka mgonga meza wa kupitisha mambo yanayoamuliwa na chama. Mji huu tunapeleka kiongozi mahiri, mtetezi wa jimbo hili, mtetezi wa Kigoma hii, anayeisemea Kigoma, anayeitetea Kigoma, anayepigania miradi ya maendeleo Kigoma, naye ni Mwami Zitto Zuberi mwana wa Kabwe. Huyu hapa. Wanatembea wanajisifu. Miaka mitano tumeleta SGR, miaka mitano tumeleta SGR, miaka mitano tumeleta SGR. Unasema hawa wanasema nini?
Unapoanza na standard gauge matrilioni ya fedha ukaipeleka Isaka na Mwanza, maana yake ni kwamba unaenda kuhudumia mizigo 15% ya mizigo yote ambayo tunapitisha. Unaacha kwenda kuhudumia mizigo 40% kwa maana ya Kongo na Burundi ambayo yote yanapita Kigoma. Economics gani ambazo mmezitumia katika kuhakikisha kwamba reli inaelekea mahala ambapo hakuna mzigo?
Inakuja Kigoma. Reli ya SGR ilikuwa inatoka Dar es Salaam, Makotopora, Morogoro, Dodoma, ikifika Tabora inakata kona inaenda Isaka na Mwanza. Hizi hoja, hii hotuba ni ndefu sana, nimewafupishia tu. Hizi hoja ndio hoja ambazo Mheshimiwa Zitto aliambia serikali, mnafanya mambo gani? Mnapelekaje reli Isaka na Mwanza tu na kuiacha Kigoma iliyopakana na Kongo na Burundi na mizigo ambayo inapita bandari ya Dar es Salaam 40% inapita reli ya kati inakwenda Kongo na Burundi. Kwa nini msitengeneze SGR? Serikali ikakaa ikakaa, loti 6 inajengwa Kigoma. Sasa wanasema ni wao. Wana Kigoma mpewe nini? Historia ya Zitto imenyooka, na uzuri huwa hapendi kujitetea sana, hapendi, kwa sababu tunaamini watu wa Kigoma mnajua. Hapa kwenu mnasumbuliwa na masoko. Soko hapa kwa Kidagala hawana mataa, Mgeo hawa soko lao hawana mataa. Yule akija atasema nitawaekea kama ambavyo niliweka soko Marungu. Wewe Hanangwa, wewe Hanangwa, wewe uliweka soko Marungu? Soko Marungu soko limejengwa yeye akiwa gerezani, na ushahidi huu hapa, ushahidi huu hapa. Mwenye macho asome aone. Mwaka 2018 Zitto akiwa na balozi wa Denmark wamekwenda ambapo soko Marungu lilipo pale kuona pavement zinavyowekwa. Yeye na manispaa ndo alipigania, kwa sababu yule bwana mkubwa ile ilikuwa ni kata yake, akabeba ule umaarufu, nilijenga mimi. Sisi tunajua misingi ya uongozi, wala hatupiganii kwamba tulijenga sisi, tulijenga sisi. Tunaridhika. Mwami Zitto Zuberi Kabwe alipambana na manispaa, soko likapatikana, tunatulia. Tunajua wana Kigoma mnajua. Akienda huku nitajenga soko Marungu, nitajenga kama nilivyojenga soko Marungu, nitajenga kama nilivyojenga soko Marungu, soko Marungu, soko Marungu. Akienda huku soko Marungu, wewe bwana mkubwa wewe.